Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika chaneli hii yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Lakini kabla tujaendelea, tupige magoti tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa neema yako na upendo wako mwingi ambao Bwana umeuonyesha kwetu kwa kutupatia mwanao wa pekee kwa ajili yetu, ili kwamba atupatie uzima uliokuwa wake naye achukue kifo kilichokuwa chetu. Asante kwa hiyo kafara kubwa, kafara ya ajabu sana ambayo Bwana kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu ilifanyika. Tunashukuru sana. Tunapokwenda kujifunza neno hili katika muda huu, tunaomba Yesu likapate kutusogeza karibu na wewe. Tafakari kafara yako kuu uliyoitoa kwetu. Twaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa, wana na binti za Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunavitoa katika chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Karibuni sana, karibuni sana tuweze kuendelea. Karibuni sana. Leo tutakuwa na somo linalosema ni kwa namna gani upatanisho umetoweka na hema takatifu imetoweka katika fundisho la uwili na utatu mtakatifu. Ni kwa namna gani upatanisho umetoweka na hema takatifu imetoweka pia? Somo linasema ni kwa namna gani upatanisho umetoweka na hema takatifu imetoweka. Ni kwa namna gani upatanisho umetoweka na hema takatifu imetoweka? Kuna mafundisho mengi ambayo yamekuwa yakifundishwa katika makanisa mbalimbali, hasa mafundisho kuhusu Mungu, na wengi wamekuwa wakijua kwamba wanajifunza ukweli, lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba kupitia mafundisho hayo unakuta kuna mambo yanafundishwa ambayo ukiangalia yanakuwa yanaondoa upatanisho, yanakuwa pia yanaondoa hema takatifu. Moja kwa moja unakuta yanaleta mkanganyiko. Sasa Ellen G. White alitabiri katika kitabu cha The Upward Look ukurasa wa 152 ya kwamba watu watakapokuwa wakiendelea kupokea mafundisho ya uongo, hasa mafundisho kama la Utatu Mtakatifu, fundisho la Uwili Mtakatifu, fundisho la Umoja Mtakatifu. Tayari katika mafundisho hayo upatanisho utakuwa umetoweka na hema takatifu itakuwa imetoweka pia. Ninaomba nisome katika kitabu cha The Upward Look kurasa wa 152. Jumbe wa Mungu anasema hivi: katika taswira iliyopitishwa mbele yangu niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa misionari wa tiba. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutokufahamu msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi. Anasema kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Hema takatifu ilikuwa imeondolewa, upatanisho ulikuwa umeondolewa pia. Ni The Upward Look ukurasa wa 152. Kwa hiyo utagundua kabisa taswira ambayo aliona Ellen G. White mbele yake, aliona kazi fulani zinazofanywa na watendakazi wa mishonari wa kitabibu ambao walikuwa wanahudumu, kwamba walikuwa wanaangalia kwa kukaza macho yao kwa kile kilichokuwa kinafanywa. Anasema lakini wao walionekana hawafahamu katika juu ya changamoto hiyo ambayo walikuwa wao imewakumba ya kuingiza umizimu ndani ya kanisa la Mungu kupitia mafundisho ambayo tayari walikuwa wameanza kuyaleta ndani ya kanisa. Sasa ndio swali linakuja ni kwamba ni kwa namna gani upatanisho ulikuwa umetoweka na hema takatifu ilikuwa imetoweka pia. Nitakueleza ni kwa namna gani. Naomba unifuatilie taratibu. Kwa kiwango ambacho kanisa linafundisha tofauti baina yetu na Kristo kama inavyofungamana na uwezekano wa mwanadamu kushinda dhambi zote upande huu wa kutukuzwa, kanisa limepotosha kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine, nikimaanisha ya kwamba kanisa limepotosha kusudi la Mungu la kujishusha kwa Kristo na kujinyenyekeza ambao kulitokea katika huduma ya hema takatifu juu mbinguni katika upatanisho wa milele kwa ajili ya dhambi. Hiyo ndiyo ilikuwa kafara pekee ambayo ilifanya upatanisho wa milele. Ni kwa namna gani na ni kwa nini? Kwa sababu Musia au mwana wa Mungu alilazimika kufa kwa kitu fulani milele, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, sio ya siku tatu, siku mbili wala siku nne, ni mauti ya milele. Hakuna mwanadamu ambaye angeweza kufanya upatanisho kwa dhambi Musia kwa ajili ya uungu tu wakati alipofanya agano la Musia. Ndio maana tukisoma kitabu cha The Review and Herald ya Mei 19 cha mwaka 1904 ukurasa wa 42, mjumbe wa Mungu anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho au uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Anasema Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo au kitu chochote cha kafara ya Kristo ikiwa ni pamoja na msalaba isingekuwa na maana yoyote. Kwa hivyo bila Yesu kuacha enzi na utukufu, bila Yesu kuacha mamlaka, bila Yesu kuvua koti lake la kifalme na kushuka, kafara ya msalabani isingekuwa na maana yoyote. Kwa hivyo ilibidi afanyike namna ifanyike jambo hilo ili kwamba ukombozi uweze kukamilika kupitia kujishusha kwa Kristo. Katika Faith and Work, yani imani na matendo, ukurasa wa 38, mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, Roho Mtakatifu wa Kristo, nafsi ya uzima wake ni neema yake. Neema, Roho wake Mtakatifu anatolewa kwa ajili ya utii, utii wa haki, haki ya Kristo kwa imani. Hii ndiyo zawadi ya juu sana ambayo sifa ya Kristo ambayo mbingu zinaweza kutoa kwa mwanadamu.
Ni tiba kwa ajili ya dhambi ambayo bila hiyo Mungu daima angelazimika kusamehe mwendelezo wa dhambi. Lazima wawe na neema yake, Roho ya Kristo, ili kusaidia madhaifu yao, la sivyo hawawezi kukamilisha tabia ya Kikristo. Yesu anapenda sisi kuja kwake kama tulivyo, wadhambi wasio na msaada, wenye utegemezi. Kwa hivyo bila neema ya Kristo hakuna mwanadamu anayeweza akashinda dhambi na madhaifu yake yote. Ni neema tu ya Kristo inayoweza kutusaidia ili kwamba tuishi katika maisha ya ushindi. Na hapa katika Faith Work ukurasa wa 38 ametuambia kwamba neema ya Kristo ni Roho ya Kristo. Neema ni Roho ya Kristo. Neema inatafasiriwa na Ukristo uliozoeleka na Uadventista wa Kisabato ulioasi kama msamaha tu na au msamaha wa Kristo kwa ajili ya dhambi zako na mbadala kwa ajili yake. Lakini Biblia na Ellen G. White wanatoa ufafanuzi mwingine wa neema ambayo ni nguvu ya asili ya uungu ya Roho Mtakatifu. Unaposikia tumeokolewa kwa neema, ni kwamba tunaokolewa kwa njia ya uwezo wa damu ya Kristo, damu yake ya kimungu, yani Roho wake Mtakatifu. Au kwa lugha nyingine tunaweza nikakwambia Roho wa Kristo, Roho wa Bwana, Roho wa Yesu, Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo unaposikia tumeokolewa kwa neema, ujue maana yake tumeokolewa kwa nguvu na uwezo wa Yesu Kristo. Ndiyo maana katika kitabu cha Matendo 3:26 anasema hivi, Mungu akisha kumfunua mwanawe Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wetu na maovu yake. Kwa hivyo alipofufuliwa Yesu alitutuma kwetu kwanza, anatupatia nguvu ya kuweza kutuhuisha, kutubadilisha, kutuongoza ili tufikie hatua ya ukamilifu katika Kristo. Anaendelea kusema hivi, kwa nini Yesu alizaliwa katika sura nyingine? Kwa nini Yesu alijishusha hata mauti ya msalaba? Kwa nini Yesu alijinyenyekeza? Kutubariki sisi katika kugeuka mbali kila mmoja wetu kutoka katika uovu wetu au dhambi. Anasema ni nafsi ya ngapi ya uungu inafanyika hilo? Ni Roho Mtakatifu wa Kristo, yani nafsi ya uzima wake. Ndiyo maana katika kitabu cha Special Testimony Series A namba 10 ukurasa wa 37 cha mwaka 1897 mjumbe wa Mungu anaandika kwa kusema hivi: nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu, mkuu wa nguvu za uovu, anaweza kuzuiwa tu na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Lakini pia katika Faith and Works ukurasa wa 38 anasema hivi, lazima wawe na neema yake Roho ya Kristo ili kusaidia madhaifu, la sivyo hawawezi kukamilisha tabia ya Kikristo. Yesu anapenda sisi kuja kwake kama tulivyo wa dhambi, wasio na msaada, wenye utegemezi. Taipata katika Faith and Work ukurasa wa 38. Lakini katika Petro wa pili sura ya kwanza aya ya pili anasema hivi, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Kristo. Neema ni nini? Neema ni Roho wa Kristo kama tulivyokwisha kusoma hapo. Lakini pia katika Petro wa pili sura ya kwanza aya ya 3 anasema hivi, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake wa wema wake mwenyewe. Lakini Petro wa pili sura ya kwanza aya ya 4 anasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa kwa uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo utagundua kabisa sifa za upatanisho wa Kristo ni nguvu ya uungu kushinda dhambi, yani zawadi ya Roho wake Mtakatifu, asili ya uungu wa mwanadamu, yani haki inayogawiwa, msamaha wa uungu kwa ajili ya dhambi zilizopita, haki inayowekwa kwa ajili ya shutuma ya dhambi. Kwa hiyo mtu haokolewi bila kupokea nguvu ya uungu na pia msamaha wa uungu. Yaani Ukristo uliozoeleka ambao umeasi, Ukristo ambao umeasi na sasa wengi wa uongo uliozoeleka wa lile tunaodai kuwa Waadventista wa Kisabato wanafundisha kwamba tunaokolewa kwa neema kama inavyohusiana na msamaha au mbadala tu, na kwamba hatuwezi kupokea nguvu ya kutosha ili kushinda dhambi zote zinazotujulikana upande huu wa kutukuzwa. Fundisho hilo linaondolea mbali patakatifu na kafara ya upatanisho ambayo kwayo mwana wa Mungu alitoa nafsi ya uzima wake, Roho wake Mtakatifu, kitu kizuri sana ambacho mwanadamu angeweza kukipata. Kwa hiyo ni kwamba tunaposikia kwamba Yesu alijitoa, Yesu alijitoa, tusije tukashangaa. Fundisho hilo linaloendelea mbali, linaloondolea mbali patakatifu na kafara ya upatanisho ambayo kwayo mwana wa Mungu alitoa nafsi ya uzima wake, Roho wake Mtakatifu, kitu kizuri sana, zawadi ya juu sana ambayo mbingu zingepata kutoa kwa kusudi la kuponya shida ya dhambi na kumuisha mwanadamu ili kurejesha katika sura ya Mungu. Anasema fundisho la Utatu Mtakatifu kama linavyokumbatiwa na lile linalodai kuwa kanisa la SDA mapema katika miaka ya 1930 kwa dhahiri linaondolea mbali patakatifu na hali kadhalika upatanisho kwa kukataa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo au kujishusha na kujinyenyekeza kwa Kristo, ambako kulitenga Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wa mwana kama zawadi kwa mwanadamu. Fundisho la Utatu mambo haya haliyatambui. Kwa hiyo kafara ya kujishusha kwa Kristo, kafara ya kujinyenyekeza kwa Kristo, kafara ya kujiweka chini kwa Kristo, yaani kuzaliwa katika sura nyingine kwenye hema takatifu ya mbinguni, ilifanya upatanisho wa milele, sio siku tatu tu na nyakati za usiku tatu kaburini, kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Maana mshahara wa dhambi ni mauti, naam mauti ya milele. Ni kwa namna gani hii mauti ya milele ilikamilishwa? Mwana wa mtu aliachilia mbali uwepo wake kama nafsi ya uungu tu milele kwa kuunganishwa pamoja na ubinadamu milele. Hiyo ilikuwa ni kafara. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 13:8 anasema kwamba mwana wa kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo anaendelea kusema hivi, lengo la Yesu kuachilia mbali uwepo wake kama nafsi ya uungu tu milele ni ili mwanadamu aweze kushinda dhambi. Kwa hivyo kusudi kubwa lililofanyika ni kusudi la kushinda dhambi na kuhuishwa katika sura ya Mungu. Ilikuwa ni kwenye kafara yake ya kuzaliwa katika sura nyingine katika hema takatifu ya mbinguni ndipo Muhusia au mwana wa Mungu alipofanya upatanisho wa milele kwa ajili ya dhambi, ambapo bila hiyo mauti yake msalabani isingekuwa na maana yoyote, lakini mwendelezo wa msamaha kwa dhambi, kwa sababu ingekuwepo tiba kwa ajili ya dhambi. Bila hiyo kafara ya upatanisho wa milele wa Roho wake Mtakatifu wa asili ya uungu kwa ajili ya mwanadamu, hapo ndipo Roho Mtakatifu alikuwa nafsi ya tatu iliyojitenga. Hiyo ndiyo njia pekee mfariji anapoweza kuwa Roho Mtakatifu na wakati huo huo nafsi ya uzima wa Kristo. Je, Roho Mtakatifu daima alikuwepo kama nafsi ya milele, mkuu wa milele? Ndiyo. Roho Mtakatifu alikuwepo kama nafsi ya milele katika sura ya uzima wa uungu tu wa mwana wa asili, uungu na asili na kiini cha wote wawili, Baba na Mwana, kwa sababu maandiko husema kwamba Mungu ni roho na kwamba roho moja ya milele hiyo ndiyo hufanyiza uungu kama Mungu mmoja. Kwa hivyo muhusia lazima afe kama maandiko yasemavyo. Muhusia alikuwa wa kimungu tu wakati alipofanya agano la milele la muhusia. Ndiyo maana kusoma kitabu cha Ibrania 9:16 anasema hivi, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya. Wakisoma pia Waebrania 9:17 anasema hivi, kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yeye aliyelifanya yuko hai. Kwa Muhusia mwana wa mtu Kristo alikuwa wa kimungu tu wakati alipofanya agano la milele, kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi. Kitu fulani cha hiyo asili ya uungu tu kilitakiwa kufa, lakini Ellen White alisema kwamba uungu hauwezi kufa Na tunajua kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo njia pekee ambayo mwana wa mtu angeweza kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi ilikuwa ni kuachilia mbali au kumwaga mwenyewe asili yake ya uungu tu milele, ili kuungana pamoja na ubinadamu milele. Ndiyo maana nilikuletea nukuu inayosema kwamba anadumu kuwa na alama za misumari. Anasema amejifungamanisha na ubinadamu kwa kifungo ambacho hakiwezi kuvunjwa au hakiwezi kukatika. Ndio maana kuna kitu kinaitwa ubinadamu wa Kristo ulioumbwa. Nataka nikuletee, anasema hivi: Kristo atoa asili ya mwanadamu milele. Hiyo ni matokeo ya kafara. Katika kushuka chini ili kuchukua juu yake mwenye ubinadamu, Kristo alifunua tabia ya kinyume cha shetani. Katika kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifungamanisha mwenyewe kwa ubinadamu kwa kifungo ambacho hakiwezi kamwe kuvunjwa. Katika zama za milele ameunganishwa pamoja na sisi. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 3:16 Yohana. Mwana pekee anasema hakumtoa ili tu ili kubeba dhambi zetu na kufa kama kafara yetu. Alimtoa kwa jamii iliyoanguka kutuhakikishia sisi juu ya shauri lake lisilobadilika la amani. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kuwa mmoja wa familia ya wanadamu milele, kutoa asili yake ya ubinadamu. Hii ni ahadi ambayo Mungu atatimiza neno lake, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Mungu ameasilisha asili ya mwanadamu katika nafsi ya mwana wake na ameibeba hali ile ile hadi mbinguni juu. Fundisho la Utatu Mtakatifu hufundisha kwamba Roho Mtakatifu daima alikuwepo kama nafsi ya tatu. Fundisho hilo, fundisho muhimili wa Roma. Kwa hiyo ukataa patakatifu, kafara ya upatanisho ya mwana wa mtu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine au kujishusha kwake alipomwaga nafsi yake mwenyewe ya asili yake ya uungu na kuirithisha kwetu kama zawadi kwa ajili ya kutuisha, na pia kama malipo ya milele au upatanisho au msamaha kwa ajili ya dhambi zetu. Zawadi hiyo kwa namna hiyo hutoa nguvu ya msamaha, yani na huja kama jumla ya zawadi ya pekee ya pekee ya neema yake. Ndiyo maana anasema hivi, zawadi hiyo kwa namna hiyo hutoa nguvu na msamaha na huja kama jumla ya zawadi ya neema yake Roho wake Mtakatifu, na mtu hawezi kumpokea moja bila nyingine. Yeye Kristo aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages, ukurasa wa 25 para ya kwanza. Au unaweza ukasoma Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Au unaweza ukaangalia pia Yohana 6:53. Au unaweza ukaangalia Tito 3 aya fungu la 5 na la 6. Maandiko yote hayataji Roho Mtakatifu au Holy Ghost mpaka Agano Jipya. Kwa nini? Kwani hapo ndipo mwana wa mtu alirithisha asili yake ya uungu au Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake kwa mwanadamu kwenye kuzaliwa kwake katika sura nyingine, kwenye hema takatifu ya mbinguni, ili kufanya upatanisho wa milele kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu na kutoa tiba kwa ajili ya dhambi. Hapa kuna mtajo wa kwanza wa Roho Mtakatifu au Holy Ghost, yani kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Mtajo wa kwanza wa neno Holy Ghost tunaupata katika Mathayo 1:18 inayosema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mamaye alipokuwa ameposwa na Yusufu, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ukiendelea katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 25 au Wakorintho wa kwanza 11:28 hadi 26 au Yohana 6:53 na 54 au Tito 3:5 na 6, anasema hivi: nafsi ya uzima wa Kristo yu uungu tu ya uungu tu, ni kivuli au pepo cha uzima wake ambao aliutoa au aliudhihirisha kwetu sisi. Yeye Kristo aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. Kama ulimwengu unatakiwa kuvutwa na kafara ya msalaba na siku tatu mchana na usiku kaburini, fikiria ni jinsi gani wewe na ulimwengu mngeitikia kwa kafara ya milele. Lakini kupitia nguvu ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, Mungu anadhihirishwa katika mwili. Nguvu ya Mungu inafunua katika upole na uzuri. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa uwezo huu tunaweza kushinda sirika zetu na uovu, na hiyo hubadilisha tabia zetu zisizo kamili kusudi mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa ndani yetu. Hiyo utaipata katika The Upward Look ukurasa wa 141. Lakini pia ndugu msikilizaji, unaweza ukasoma kitabu cha The Desire of Ages, yani Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 805, kinachosema Roho Mtakatifu ama pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho hutolewa kwa Roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Anasema kunamuisha mpokeaji kwa sifa za asili za Kristo. Kwa hivyo ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo unaposikia maandiko yanasema kwamba upatanisho umetoweka, hema takatifu imetoweka, usishangae. Kupitia fundisho la uwili mtakatifu, umoja mtakatifu, Utatu mtakatifu, hema takatifu imetoweka, upatanisho umetoweka. Kwa nini? Yanashindwa kutuweka wazi kwamba huu binadamu wa Kristo ni nafsi au sio nafsi, na kama ni nafsi, kwa nini hawajaiasilisha katika zile nafsi kuu mbili za milele? Maana tunajua kwamba kulikuwepo na nafsi kuu mbili za milele toka awali, nafsi ya Baba na nafsi ya mwana wake Baba, ambazo nafsi hizo mbili zimekuwepo milele zote. Maana maandiko yanatuambia kwamba matokeo ya Kristo yamekuwepo tangu milele, yamekuwepo tangu milele. Sasa moja kwa moja ni kafara kubwa iliyofanyika kwa ajili ya ukombozi wetu. Kwa hiyo mambo haya ni ya muhimu sana ambayo kila mtu anatakiwa ayajue, maana yanatusogeza karibu na Mungu na kutufanya tuweze kuwa katika kundi la washindi, washindi wa dhambi, washindi wa dhambi. Kwa hiyo kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni kafara ndani yake na yenyewe. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Selected Messages ama jumbe zilizochaguliwa, kitabu cha pili ukurasa wa 185 anasema hivi: kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Anasema maisha yake yalikuwa ni yale ya kujikana nafsi daima. Utukufu wa juu zaidi na wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee, ambaye alikuwa ni mng'aro wa utukufu wa chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Kwa hivyo lazima tujikane, lazima tubebe msalaba. Katika pia Review and Herald ya Mei 19 ya ukurasa wa 42 ya mwaka 1904, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Katika zawadi ya Roho au uzima wake au nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kukitoa. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo au kitu chochote cha kafara ya Kristo, ikiwa ni pamoja na msalaba, isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Ni kwa njia ya Roho wa Kristo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Zawadi ya Roho Mtakatifu iliwezekana tu kwa Kristo kumwaga uzima ambao ulikuwa wake wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine na kurithisha kwetu na kuturithisha kwetu. Ukweli huu wa mambo unakataliwa kabisa na makosa ya fundisho la Utatu Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu au Ghost alikuwepo daima kama nafsi ya tatu tangu milele yote. Roho Mtakatifu daima alikuwepo, lakini sio kama nafsi ya tatu. Roho Mtakatifu daima alikuwepo, lakini sio kama nafsi ya tatu. Roho Mtakatifu daima alikuwa mkuu wa milele, lakini sio kama nafsi ya tatu mpaka masharti ya kuzaliwa katika sura nyingine yalipotimizwa. Huu ni uzushi mkuu wa fundisho kuu la Roma, fundisho la Utatu Mtakatifu. Huu sasa ni uasi mkuu wa Omega wa lile linalodai kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Huu ni uasi ambao ulimuondoa Mungu kutoka katika kanisa mnamo mwaka wa 1930 wakati kanisa lilipowasilisha fundisho la Utatu Mtakatifu. Huu ni uzushi wa uzushi wote. Wale ambao hawawezi kupambanua uzushi huu wamepungukiwa jicho la kiroho. Wakati wa ubatizo wake, Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wa Kristo, ilishuka juu yake kama hua. Kristo angekuwa amembakiza huyo Roho Mtakatifu ama uzima wa uungu tu daima kwa wakati huo, kabla tu hajainamisha kichwa chake msalabani na kuiweka roho yake kwa Baba, angekuwa amechagua kutupatia sisi uzima huo. Msalaba uliweka muhuri zawadi ya nafsi ya uzima wake, Roho Mtakatifu kwetu sisi. Asingeweza baada ya hapo kurejea katika hali yake ya awali kama uungu tu. Hivyo msalabani Yesu alithibitisha matokeo yaliyotakikana ya nguvu ya Roho wake Mtakatifu, kwamba akiwa hivyo mwanadamu angeweza kuwa mwaminifu mpaka kufa kwa sheria ya Mungu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, asili ya uungu ya Kristo. Hata pamoja na dhambi zote za ulimwengu zikiwa zimewekwa juu yake, kwa sababu sio rahisi uungu kufa. Huo ulikuwa ni udhihirisho wa juu jinsi ambavyo Roho Mtakatifu wake ndiye angeweza kuwafanya wanadamu washinde. Ndio maana anasema hivi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi, nanyi pia mtashinda. Katika Selected Messages, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 205, mjumbe wa Mungu anasema, iweni na nia hiyo hiyo. Naomba nianzie hapa, samahani ndugu msikilizaji na mtazamaji. Katika Selected Messages kitabu cha kwanza ukurasa wa 205 anasema, umuondoa Mungu, yani kupitia mafundisho ya uongo yaliyopokelewa na kanisa la SDA yamemuondolea Mungu mbali. Kile ambacho umekisoma sasa ni tendo na njia ambayo kwayo haki ya Kristo inawekwa kwa biharusi wake, yani watakatifu 144,000 ambaye anamuoa. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Isaya 62 aya ya kwanza. Na mataifa wataiona haki yako, Na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya itakapotajwa na kinywa cha Bwana. Isaya 62 aya ya 2. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Bwana. Kwa nini? Wana nguvu ya Mungu ndani yao, wana nguvu ya kushinda kama Yesu alivyoshinda, na wao wanashinda wakiwa hapa duniani. Ufunuo 19 aya ya 7 inasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Tabia inakamilishwa kabla ya Kristo kurejea. Kristo anangoja kwa shauku kubwa kwa ajili ya udhihirisho wake mwenyewe katika kanisa lake. Wakati tabia ya Kristo inapodhihirishwa kikamilifu katika watu wake, hatimaye atakuja kuwadai kama watu wake. Christ's Object Lessons, ukurasa wa 69, yani vielelezo vya mafundisho ya Kristo, ukurasa wa 69. Kwa hiyo unapaswa kufahamu kwamba tunaposema kwamba upatanisho umetoweka na hema takatifu imetoweka, kama ambavyo The Upward Look ukurasa wa 152 imesema, upatanisho umetowekaje? Ni pale tu kanisa la Waadventista wa Sabato linapokubali kwamba kuna miungu watatu walio sawa na wao kitu kimoja na wana asili moja na wameanza pamoja, linakuwa linakanusha upatanisho uliofanywa na Kristo kwa kuachilia hali yake ya uungu na kubaki na ubinadamu milele. Ni fundisho ambalo linakana ubinadamu wa Yesu Kristo, linaukana, linashindwa kuweka katika ule mpangilio katika uungu. Tunajua kwamba Roho Mtakatifu amekuwepo milele zote, si kama nafsi ya tatu, bali kama nafsi ya pili pamoja na nafsi ya kwanza ya Baba katika uungu. Hiyo ni kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Lakini baada ya tendo la kuzaliwa katika sura nyingine, nafsi ya Roho wa Kristo imekuwa ya tatu baada ya ubinadamu wa Kristo kuongezeka katika zile nafsi mbili. Nafsi ile ya pili na nafasi ya pili katika uungu ikashikwa na ubinadamu wa Yesu Kristo, lakini nafsi ya kwanza katika uungu ikashikwa na asili ya Baba, yani Roho wa Baba, lakini nafasi ya tatu katika uungu ikashikwa na uzima wa Kristo ama Roho wa Kristo. Lakini Roho Mtakatifu amekuwepo tangu milele kama nafsi ya uungu ya pili ya Yesu Kristo, ikianza nafsi ya Baba, lakini imekuja kuwa nafsi ya tatu Roho Mtakatifu pale ambapo ubinadamu wa Kristo umeongezeka katika zile nafsi kuu mbili za milele. Hapo nafikiri ndugu msikilizaji umeweza kunielewa vizuri. Naomba nirudie hii nukuu. Katika taswira iliyopitishwa mbele yangu, niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa mishonari wa tiba. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho yao kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutokufahamu. Msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huu kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Hema takatifu ilikuwa imeondolewa, upatanisho ulikuwa umeondolewa pia. Hiyo utaipata katika The Upward Look ukurasa wa 152. Hema takatifu inaondolewaje? Upatanisho umeondolewaje? Ni kupitia mafundisho ya kitapeli, fundisho kuu la Roman Catholic, fundisho la mpinga Kristo, fundisho la Utatu Mtakatifu, ambayo mvinyo hiyo imeingia mpaka katika kanisa lile linalodai kuwa kanisa la SDA na makanisa mengine kama makanisa ya kiroho, makanisa ya kirokole na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hata pia katika wana matengenezo baadhi. Kienda katika hawa watu wa IMS nao pia wamekubali hiyo mvinyo. Ukiingia kwa watu hawa wanaojiita Davidian Movement nao pia unakuta hiyo mvinyo nayo ipo. Ni upagani ambao umeingia ndani ya makanisa na madhehebu. Hayo mafundisho ni ya kuzimu. Lakini jambo la msingi ni kwamba watu wanatakiwa watafakari mara mbili mara mbili kwamba upatanisho unatoweka, hema takatifu inatoweka Kwa kuwafundisha watu kwamba Roho Mtakatifu hayupo. Wanawili wasema kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu tu na ni msukumo tu. Kafara iko wapi? Kwa kiwango ambacho kanisa linafundisha tofauti baina yetu na Kristo kama inavyofungamana na uwezekano wa mwanadamu kushinda dhambi zote za upande huu na kutukuzwa, kanisa limepotosha kusudi la kujishusha au kudhaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, ambako kulitokea katika huduma ya hema takatifu ya mbinguni kama upatanisho wa milele kwa ajili ya dhambi. Hiyo ndio ilikuwa kafara pekee ambayo ilikuwa inafanya upatanisho wa milele. Namna gani na ni kwa nini? Ndio maana tunasikia maandiko yanasema kwamba upatanisho ulikuwa umetoweka na hema takatifu ilikuwa imetoweka. Tamani tujue wapendwa, ya kwamba kile ambacho mbingu zinakitaka kwetu ni kwamba zinahitaji tunapojifunza mambo haya tuweze kupiga hatua katika masuala ya kiimani, tuweze kupiga hatua katika masuala ya kiimani, hasa hasa katika habari ya ushindi juu ya dhambi. Maana tunajifunza mambo haya mengi tu, lakini kama hatutafikia katika ushindi wa dhambi, bado tutakuwa na kazi kubwa ya kufanya, bado tutakuwa na hasara kubwa sana. Lazima tufikie hatua ya kushinda dhambi, lazima tufikie hatua ya kushinda nini? Kushinda dhambi. Bwana akubariki sana unapoendelea kufuatilia masomo haya. Tunapojifunza mambo haya, tunataka watu waelewe. Kumbuka somo lilikuwa linasema ni kwa namna gani upatanisho umetoweka na hema takatifu imetoweka kupitia fundisho la utatu, uwili na umoja mtakatifu. Ni kwa namna gani upatanisho umetoweka, hema takatifu imetoweka pia. Ni kwa namna gani upatanisho na hema takatifu imetoweka kupitia mafundisho ya uwili mtakatifu, umoja mtakatifu na utatu mtakatifu. Hiyo ilikuwa somo la leo. Ni kwa sababu yamekanusha kafara ya Kristo ya kuzaliwa katika sura nyingine, hayataki kuisikia. Hayo mafundisho yanakataa kabisa ya kwamba eti Yesu kushuka kuacha enzi, yanakanusha, hataki kusikia jambo hilo. Lakini kweli ni kwamba matokeo ya Yesu kuacha enzi ndio tunapata huu binadamu wa Yesu ambao una alama za misumari, ndio tutakao ukuta mbinguni. Na ndio tunapata pia, na ndio inatokea mabadiliko, ile nafsi ya Kristo, ya ile nafsi yake ya Yesu, ya Roho wake Roho Mtakatifu wa Yesu ni inachukua nafasi ya tatu katika uungu, inaitwa nafsi ya tatu ya uungu. Bwana akubariki sana ndugu msikilizaji kwa kuendelea kuwa mwanafamilia mpendwa katika chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Piga magoti tuombe kwa ajili ya kwenda kufunga somo letu. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika somo hili. Endelea kutufundisha zaidi na zaidi tunapokuwa tukiendelea kutafakari mambo haya. Uendelee kutubadilisha kwa Roho yako Mtakatifu anayefanya kazi ndani yetu, Roho wa Kristo, ili kwamba tuweze kuendelea kuyajifunza mambo haya na kuyafanyia kazi. Isije ikawa tunawahubiria wengine tukaja tukawa watu wakataliwa. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya Esidia ikuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia.
Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.